Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Rashid Simai Msaraka, ni mkuu wa wilaya ya Mjini. Leo tupo hapa eneo la Kizingo na madhumuni ya kuwepo hapa ni tuna changamoto tuliipata baada ya mvua zilizonyesha hivi karibuni za uwanja wa Mnazi Mmoja kutuama maji, na athari ilikuwa kubwa, na sababu tumekuja jana na mainjinia. Tunawashukuru sana wenzetu wa kampuni ya CCECC kwa ushirikiano mkubwa wa kitaalamu pamoja na wenzetu wa Wizara ya Mawasiliano, mainjinia kutoka Wizara ya Mawasiliano, mainjinia kutoka Mamlaka ya Mji Mkongwe, tulikuwa na wenzetu hapa wa Manispaa ya Mjini. Tumeshirikiana vizuri kutafuta solution ya jambo hili. Maji kule yametuama mengi na tulikuwa hatujui sababu ni nini, lakini tumekusanyana sote, tumepata solution, tumeona tatizo liko wapi, na sasa hivi hali mnavyoiona maji yanaendelea kutoka kwa kasi kutoka kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja kuelekea pwani. Chengine tulichokuwa tumekiona sasa hivi ni kwamba tutakuja na permanent solution, sababu hapa kuna changamoto za kitaalamu zimejitokeza. Kwa tumeshakaa na wenzetu wa kampuni ya CCECC, tumewaambia wafikiri nini wanaweza kufanya hapa ili kupata solution ya kudumu, haya maji yasiendelee kutuama tena. Chanzo tumeambiwa ni mchanga wa maji ya bahari ambao umekuja kufunika eneo la shimo hili. Kwa hiyo tumewaita wenzetu hawa na vyombo vyao vya kitaalamu, wamekuja wametusaidia kuondoa, na sasa hivi maji yanaanza kutoka kiwanjani kuja zake huku. Kwa hiyo ziara hii ya kuangalia mitaro, tutaangalia mitaro yote ya mji mzima, na nitoe salamu tu kwa wale ambao huko mjini wamejenga juu ya mitaro ya serikali. Kuna nyumba huko tumepata salamu zimejengwa juu ya mitaro ya serikali. Kwa zile nyumba ambazo zimejengwa juu ya mitaro ya serikali ambazo hakuna athari yoyote ya kimazingira wala ya mtiririko wa maji, hizo tutafumba macho. Lakini kwa yale maeneo yote ambayo ujenzi wake utakuwa unaathiri kwa namna moja au nyingine mitiririko ya maji na drainage system yetu ya hapa mjini, tunataka tuhakikishe kwamba tunafanya marekebisho katika makosa hayo yaliyofanyika. Kwa hiyo hizo ni salamu tunatoa na watu waelewe sasa tuko katika operation maalum ya mitaro mjini, tukijiandaa na mvua za mwezi wa Machi zinazokuja ili zisiweze kuleta athari ukilinganisha na kazi kubwa inayofanywa na viongozi wetu. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa miundombinu mingi sana anayoijenga hapa mjini. Hakika miundombinu hii inaakisi maendeleo ya watu, na sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba miundombinu hii inalindwa na inafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Changamoto kama hizi ni lazima tupambane nazo, tuhakikishe kwamba zinapatiwa ufumbuzi na wananchi wanaendelea kufaidika na miundombinu iliyojengwa na serikali ya hii ya awamu ya 8 na serikali nyingine zilizopita. Asanteni sana kwa kunisikiliza.